Karibu tena ndugu mtazamaji wa msikilizaji wa DRC News TV pale popote ulipo. Kwa wale ambao mnatufuata mkiwa barani Afrika tunasema ni karibu sana. Wale ambao mnatufuata mkiwa Asia, Marekani, wale ambao mnatufuata mkiwa Ulaya, Canada, Australia, hata na sehemu zingine tofauti, tunasema ni karibu tena kwa taarifa habari zetu za siku ya leo. Leo ni Jumapili, tarehe ni 3 mwezi Agosti ama mwezi wa 8 mwaka 2025. Pale ambapo nakwenda kurudi kwa update zetu za asubuhi ya leo, tukiangazia yale ambayo yanajiri kwa sasa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hata na nchi ya Kongo yote kwa ujumla. Pale ambapo kunaendelea operesheni kubwa sana kati ya kundi la waasi wa M23 na wale wote ambao wanaendelea kupigana kwa upande wa serikali ya nchi hiyo. Na hilo ni jeshi la Kongo ambalo limejulikana kwa jina la FARDC, likiendelea kuungwa mkono na makundi tofauti ya wazalendo, lakini pia na kikosi cha wanajeshi wengi waliotoka nchini Burundi ili kuambatana na jeshi la nchi hiyo kupigana na kundi hili la waasi wa M23, ambalo pia kwa upande mwingine limekwisha kujiunga na kundi la Twirwaneho, sana sana kutoka kwenye milima mirefu ya Fizi, Uvira na Mwenga. Na bila kupona muda, nataka moja kwa moja turudi kwa update zetu za asubuhi ya leo, tukitizama jinsi hali ya usalama ilivyo kwa sasa mbele kwenye mistari ya mapigano, pale ambapo mambo yaendelea kuchafuka na kuwa mabaya zaidi. Mapigano makali yaendelea kupamba moto kati ya pande zote mbili, sehemu nyingi tofauti, mkoa wa Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Lakini pia tutakuja kuelekea kwenye meza ya mazungumzo, tutizame jinsi mambo ilivyo kwa sasa kati ya pande zote tatu, yani ni kati ya serikali kuu ya Kinshasa na serikali ya Kigali, na kati ya serikali ya Kinshasa na kundi hili la wapiganaji wa M23 ambao wamekwisha kukamata upande mkubwa wa mashariki mwa Kongo, yaani mkoa wa Kivu Kaskazini na Kivu Kusini, sehemu kubwa zimo mikononi mwao ama mikononi ama chini ya uongozi wao kwa sasa. Lakini kabla tuelekee kwa siasa nchini humo, nataka moja kwa moja tuanzie habari zetu kwenye mistari ya mapigano, pale ambapo mambo yaendelea kuchafuka na kuwa mabaya zaidi. Wakati ambapo pande zote mbili zinaendelea na harakati za mazungumzo mjini Doha, wengine wanaendelea mjini Washington nchini Marekani. Hapo juzi mkutano mkubwa alikuwa mjini Nairobi nchini Kenya, lakini bado mashariki mwa Kongo operesheni zinaendelea kuripotiwa sehemu nyingi tofauti, pale ambapo kundi ambalo limejulikana kama Wazalendo, umoja wa makundi yote ambayo amejiita Wazalendo, wanaendelea kukabiliana vikali na kundi hili la wapiganaji wa M23 sehemu nyingi tofauti katika eneo la Masisi, eneo la Rutshuru, kwenye milima mirefu ya Fizi, Uvira na Mwenga, hata na sehemu zingine tofauti katika mikoa hii miwili. Lakini nataka moja kwa moja tuanzie habari zetu kwa operesheni kubwa ambazo zimeripotiwa tena hapo jana katika eneo la Masisi na eneo la Rutshuru, alafu kuja kuelekea mkoa wa Kivu Kusini. Sehemu ambayo imejulikana kama Zingati, hapo jana kumeripotiwa mapigano makali sana kati ya pande zote mbili. Sehemu ambayo imejulikana kama Kasovu, sehemu ambayo imejulikana kama Kilalo, ukielekea Kivu Kusini, kwenye mpaka wa Kivu Kusini na Kivu Kaskazini. Sehemu ambayo imejulikana kama Lumbishi, karibu hapo kumeripotiwa mapigano makali sana sana kati ya pande zote mbili. Mlio wa marisasi mengi sana, silaha kubwa na ndogo, mabomu na makombora vilikuwa ni vingi sana kati ya Wazalendo na M23 katika sehemu hizo tatu ambazo tuliweza kuzitaja. Lakini sio hapo peke yake, sehemu ambayo imejulikana kama Ruki, karibu na mji wa Ruki ama na santre ya Ruki kumeripotiwa pia mapigano makali sana kati ya pande zote mbili, mapigano ambayo hayakuenda kwa muda mrefu, lakini mambo ilikuwa ni moto bila moshi kati ya pande zote mbili. L'Alliance Fleuve Congo bar M23 lance une vaste offensive contre les FDLR et les volontaires pour la défense de la patrie à Rutshuru. Des déplacés signalés à Masisi. Ni mtazamaji wa msikilizaji, baada ya mapigano makali haya ambayo yaliweza kuripotiwa katika eneo hili la Masisi, operesheni kubwa iliweza kuendelea eneo la Rutshuru, pale ambapo kundi hili la wapiganaji wa M23 waliweza kuleta mashambulizi makali sana dhidi ya wapiganaji kutoka kundi la FDLR na wazalendo ambao wanapatikana katika eneo hili la Rutshuru, jambo ambalo liliweza kusababisha deplasema ama ukimbizi wa raia wengi sana wakitoka sehemu ambapo operesheni hizo zilikuwa zinaendelea na kuelekea pale ambapo bado mapigano hayajafikia.
Une recrudescence des violences armées dans l'est de la République démocratique du Congo plonge de nouveau la population civile dans une crise humanitaire aiguë depuis le 25 juillet 2025. Les rebelles de l'Alliance Fleuve Congo Bar M23 ont lancé une vaste offensive contre les combattants des forces démocratiques pour la libération du Rwanda FDLR et le milicien Wazalendo dans la chefferie de Bwito, territoire de Rutshuru. Ndugu mtazamaji wa msikilizaji, mambo yaendelea kuchafuka na kuwa mabaya zaidi. Ongezeko la mapigano makali laendelea kusababisha maisha ya raia wa Kongomani kuendelea kuingia hatarini pale ambapo kuanza tarehe 25 mwezi jana wa Julai, kundi hili la wapiganaji wa M23 waliweza kuanzisha operesheni mpya ambazo zilikuwa na lengo ama ziko na lengo la kuwinda wapiganaji kutoka kundi la FDLR pamoja na wazalendo ambao bado wanapatikana katika eneo hili la Rutshuru. Hapo ni katika chefferie ambayo imejulikana kama Bwito, groupement nyingi tofauti. Kuna groupement Bukombo, groupement Mbinza, Bambo, groupement Birambizo, nafikiria zote ni groupement ambazo zinapatikana sana sana katika chefferie hii ya Bwito, pale ambapo operesheni kubwa zinaendelea kwa sasa. Ces affrontements d'une rare intensité provoquent un afflux massif des déplacés internes vers la chefferie voisine de Bashali. Ndugu mtazamaji wa msikilizaji, mapigano haya makali yanaendelea kusababisha wakazi wengi sana wa chefferie hii ya Bwito kuendelea kuhama makazi yao wakielekea chefferie ambayo ni jirani ambayo imejulikana kama chefferie de Bashali en territoire de Masisi. Sasa Bwito ni katika eneo la Rutshuru, lakini Bashali ni katika eneo la Masisi pale ambapo pande zote mbili zaendelea kupatikana zikipigania. Aha, la cité de Mweso accueille depuis plusieurs jours des milliers de familles fuyant les zones en conflit, notamment les localités des Jardins Théocole de Ngeri. Ndugu mtazamaji wa msikilizaji, mji wa Mweso waendelea kupokea wakimbizi wengi sana sana sana, maelfu ya familia ambao wanaendelea kukimbia sehemu ambapo kunaendelea kuripotiwa mapigano makali sana, ikiwemo sana sana sehemu ambayo imejulikana kama Jardin Théocole de Ngeri, Nyarubande et d'autres villages du groupement Kihondo. Sasa ni Jardin Théocole, kuna Nyarubande, kuna village du groupement Kihondo ama ni vijiji ambavyo vinapatikana katika groupement hii ya Kihondo, ukiongezea Nyarubande, ukiongezea Théocole. Hapa pote wanaendelea kuhama wakitoka sehemu hizo wakielekea kwenye centre ama kwenye center ya Mweso. À leur arrivée, ces déplacés, pour la plupart des femmes, des enfants et des personnes âgées, se retrouvent sans biens essentiels ni ressources. Certaines familles d'accueil de Mweso tentent de leur venir en aide, mais la majorité se réfugie dans des écoles transformées en abris de fortune, comme l'école primaire Sera ou l'Institut de technique médicale ITM ama ITM de Mweso. Ndugu mtazamaji wa msikilizaji, inasemekana kuwa wakimbizi hawa familia wengi wao ni wamama, wengine ni watoto na wengine ni wazee wakubwa, wa mama na wa baba ambao hawana misaada yoyote ya mambo ya msingi ya kimaisha, ikiwemo sasa pali pa kulala, ikiwemo kila kitu ambacho mtu anaweza kukihitaji ndiposa aweze kuishi. Sasa inabidi baadhi ya familia ambazo zinapatikana hapa Mweso kuwaletea misaada kidogo kidogo ile wanaweza, na watu hawa wanalala kwenye salle de classe ama wanalala kwenye masomo pale ambapo inapatikana école primaire Sera na Institut Technique Médical ambayo imejulikana kama UTM de Mweso. Faute de déplacés et des moyens, une autre partie poursuit la fuite vers les villages environnants où les conditions de survie sont tout aussi précaires. La société civile locale s'inquiète de l'absence quasi totale d'assistance humanitaire, Il y a urgence. Ces populations ont tout perdu et vivent dans des conditions inhumaines, sans nourriture, sans eau potable et sans soins médicaux. Alerte un acteur communautaire joint sur téléphone sur place. Les risques de famine, des maladies hydriques et des violences sexuelles sont particulièrement élevés, notamment parmi les femmes enceintes et les enfants. Dans les territoires voisins de Walikale, fait savoir Radio Okapi, le combat entre les volontaires pour la défense de la patrie VDP et les rebelles de M23 continue également sur l'axe Kalembe-Pinga, précisément dans le groupement Kisimba, localité de Peti. Là aussi, la population civile paie un lourd tribut aux affrontements contraintes ou contraints à fuir ou à vivre dans la peur constante. Ni mtazamaji wa msikilizaji, kulingana na chanzo cha Radio Okapi waliweza kutangaza kuwa Walikale pia sehemu ambayo imejulikana kati ya sehemu ambayo imejulikana kama Kalembe na Pinga, kunaendelea operesheni kati ya pande zote mbili, jambo pia ambalo linaendelea pia kusababisha ukimbizi wa raia wengi wakiendelea kutoka sehemu hizo na kutafuta sehemu ambapo bado hakuna mapigano. Hapo ni katika grupema ambayo imejulikana kama Kisimba, localité ya Peti, pale ambapo mambo hayo yanaendelea kwa sasa. Kisimba, localité de Peti. Là aussi, la population civile paie une lourd ou un lourd tribut aux affrontements contraintes à fuir ou à vivre dans la peur constante. Alors que la situation sécuritaire reste volatile, les appels se multiplient en direction du gouvernement congolais, des agences humanitaires et des partenaires internationaux pour un déploiement rapide de l'assistance humanitaire et des efforts accrus en faveur d'un cessez-le-feu durable. Ni mtazamaji wa msikilizaji, hapa ni kwenye uwanja wa mapigano pale ambapo mambo hayo yanaendelea. La route Goma Rutshuru bloquée à Kibumba, c'est 2 août 2025. Barabara kutoka Rutshuru ukielekea kutoka Goma ukielekea Rutshuru iliweza kufungwa hapo jana tarehe 2 mwezi wa Agosti mwaka 2025. La route nationale numéro 2 RND, axe stratégique reliant Goma, Rutshuru et Lubero, est officiellement fermée à la circulation à hauteur de Kibumba dans le territoire de Nyiragongo ce samedi le 2 août 2025. Cette fermeture temporaire annoncée par Virunga Energy ou Virunga Energy intervient dans le cadre des travaux de bétonnage essentiels pour l'avancement de la centrale hydroélectrique du Rwanguba. Selon le communiqué de la société consultée par le Volcan News, aucune voie de déviation n'est prévue sur le tronçon concerné, situé entre Kibumba et Mwaro. La mesure vise à garantir la qualité des travaux et la sécurité des usagers ainsi que du personnel mobilier ou mobilisé, précise la direction générale de Virunga Energy. Des périodes de fermeture confirmées. Les autorités techniques ont établi des phases de fermeture de la route numéro 2. Du samedi le 2 août à 11h jusqu'au dimanche le 3 août à 17h. Du samedi le 9 août à 11h jusqu'au dimanche le 10 dimanche 10 août à 17h. Par ailleurs, un communiqué officiel de l'administrateur du territoire de Nyiragongo, Mr. Monsieur Ephraim Kabasha, placé sous l'administration de l'Alliance Fleuve Congo, est venu appuyer cette annonce. Ce dernier précise que la fermeture effective de la route pour les travaux de construction du pont Kilalo au niveau de Kibumba, Mbonga, débutera ce samedi le 2 août à 13h pour une réouverture prévue Le dimanche 3 août à 10 heures. L'autorité territoriale invite tous les usagers de cet axe à prendre les dispositions nécessaires et à respecter strictement cette mesure afin de garantir le bon déroulement des travaux et la sécurité de tous. Indique le communiqué signé par Ephraim Kabasha. Na mtazamaji msikilizaji.